Binadamu huwezi ukamjua ubaya wake kwa sababu ya sura, kwa sababu hata jambazi pia anavaa kanzu.
Tusipokuwa makini kwenye hichi kijiji tutaangamia.
Na usimwamini mtu kwa sababu ya macho yake, na usije ukamdharau mtu kwa sababu umemwona na macho mabaya.
Hebu mwachie, mwachie. We mchawi we!
Ikiwa unaungana na mimi, fuatilia mkasa huu uliotokea katika kijiji cha Kiswapanza.
Jana nilipolala nikaota ndoto mbaya sana.
Sheikh Chekundu ni mchawi anayetuharibia jinsia kwenye kijiji chetu cha Tutambuane.
Ndivyo tulivyo. Hii ni filamu ya kusisimua inaonyesha vitimbi vingi vinavyofanywa na wachawi.
Saizi Bi Zubeda.
Twende hapo nje kwanza kakweza leo nikuta juzi kuhusu Fatia. Alikuja hapa hajui kinachoendelea, akaja hapa akanirapu akanitukana na mimi nikantukana tukachambana vizuri.
Mchawi unakula naye, unacheza naye, unacheka naye, lakini humjui vitimbi vyake na mipango yake.
Ah, mke wangu huyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usikose kufuatilia filamu hii ambayo iko karibu kukufikia wewe. Ndivyo tulivyo. Ndani ya filamu hii utapata kumgundua nani mchawi na nani adui.
Mpisha staki.
Ipi?
Mpisha hapa.
Ndani ya filamu hii utakutana na waigizaji mashuhuri ndani ya Kiswapanza, akiwemo Ali Makame maarufu Ali Kikoti,
We mchawi we!
Muhamedi Makame maarufu Muhamedi Kikoti, Ali Kotwe, Ali Saidi,
Tumearifiwa na ndugu mwenyekiti, muda huu wanakijiji wote tunatakiwa tufike uwanjani pake.
Zubeda Muhammad,
Twende hapo nje kwanza kakweza leo nikuta juzi kuhusu Fatia. Alikuja hapa hajui kinachoendelea, akaja hapa akanirapu akanitukana na mimi nikantukana tukachambana vizuri.
Subira Haji,
Hangaishwa kwani hamupiti tu langu kwani sikwazi.
Mwajuma Shaibu,
Kama kitambo changu kinzikwa hapa basi mwili wangu hapa mehausi.
Ali Shaali
Eh? Mie sawa nisema kwamba mimi ni mchawi.
na wengine kibao.
Ina mama we.
Ndivyo tulivyo.
Basi mume wangu njoo huku nikwambie kitu.
Kama
Hii ndio kazi ya haushindwa. Je, wataka nini mzee? Tumfanye huyu tu.
mimi nataka huyu adhirishwe mbele ya watu.
Hii ni riwaya ya wachawi. Usikose kujipatia nakala yako. Kwa mawasiliano zaidi tutafute kupitia 0777 91 21 93. Nyote munakaribishwa. Ndivyo tulivyo.